Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala atamani ala kamalani ala khairi khalqihi sallallahu alaihi wasallam. Balagha al-ula bikamalihi wa kashafa ad-duja bijamalihi wa azmat jami'u khisalihi fasallu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, usiku wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, niusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika sala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapatapo kuhusiana waja wa Mwenyezi Mungu jambo lililokuwa bora kuliko hili la ucha Mungu. Sababu Mwenyezi Mungu pia anasema katika Qur'ani, libasu taqwa dhalika khairun, vazi la ucha Mungu hilo ndilo bora kwenu nyinyi. Hata wataalamu wanatuambia innal mar'a lam yalbas thiyaba min atuqa, mtu kama hajavaa vazi la ucha Mungu asha urianan walau kana kasia, anakuwa ni mwenye kuishi uchi japokuwa tunamuona amevaa mavazi. Alhamdulillah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayyaman ma'dudat, sadaqallahu alazim, ni masiku ya kuhesabika. Ni kweli tunahesabu, tulianza moja, leo tuna 12. Kama Mwenyezi Mungu atatujalia afya na uzima, tutaendelea kuhesabu hivyo, tunafika 29 au tunafika 30, tunakuwa tumeshamaliza Ramadhani. Lakini kikubwa hii Ramadhani itujalie mpaka inatoka tuwe tumefikia lile lengo la kuwa wacha Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa huruma na mapenzi yake na ihsani yake, atujalie tuwe ni wacha Mungu, kwa sababu huwezi kufika kwa Allah tabaraka wa taala isipokuwa uende na moyo uliokuwa salama, na moyo salama ni uwe mcha Mungu, na lengo la funga ni sisi tuwe wacha Mungu. Madarasa yamekuwa yakiendelea na walimu na sisi wanafunzi ambao tunapita pita tunakuja kusahihishwa na walimu. Madarasa yanaendelea kutokana na alivyokuwa amepangilia mwalimu. Sisi katika vipindi hivi vya siku tatu tulipangilia kwamba tujue ulazima wa elimu na faida za elimu, sawa na madhara ya kule kutokuwa na elimu. Kwa hiyo tukaeleza pale alipotuafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa siku ya jana tulikuwa tunamalizia na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema, faman ara qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, faman arada dunya fa alayhi bil ilmi, yeyote mwenye kuitaka hii dunia basi ajilazimishe na elimu. Faman arada al-akhirah, na yeyote mwenye kuitaka akhira fa alayhi bil ilmi, ajilazimishe na elimu. Faman arada kilahuma, yoyote mwenye kuitaka dunia na akhira basi ajilazimishe na nini? Na elimu. Kwa hiyo tukaona umuhimu wa elimu kwamba ili uweze kufanikiwa hapa duniani ni kwa elimu, ili uweze kufanikiwa kesho akhira ni kwa elimu. Sasa ni elimu gani ya kusoma ili kuweza kupata dunia na ni elimu gani ili uweze kupata akhira? Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu yeye anasema, au rahmatullahi alayhi, Imamu Shafi'i rehma za Mwenyezi Mungu juu yake, yeye anasema al-ilmu ilmani, elimu ni elimu mbili, ilmu al-fiqhi lil-adyani, elimu ya fiqhi kwa ajili ya dini. Imamu Shafi'i ambaye sisi tunajinasibisha na madhehebu yake, ambaye Imamu Shafi'i huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika zawadi alizokuwa ameenda Miiraji, aliambiwa katika kizazi cha Quraishi, kwa sababu Nabiullahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mquraishi. Aliambiwa katika zawadi alizopewa, aliambiwa katika kizazi cha Quraishi atatokea alimu atakayejaza ulimwengu kwa elimu. Wanachuoni wanakubaliana kwamba ni Imamu Shafi. Ukiangalia katika wanachuoni wengi katika madhhabu ya Imamu Shafi imejaliwa utajiri sana wa wanachuoni. Wapo wengine sawa, lakini madhehebu yake imekuwa sana.
Na sio kwamba peke yake tu yeye ndo mujitahidi, walikuwepo wengi, lakini kwa sababu zilizokuwa zimetokea zilisababisha madhehebu yao kutokukua. Kuna Sufyanu Thauri alikuwa ni mwanachuoni na madhehebu yake, lakini madhehebu yake hayakutangaa sana. Abu Dawud al-Dhahiri alikuwa ni mwanachuoni mujitahidi, lakini madhehebu yake haikwenda sana kwa sababu Mwenyezi Mungu alimkhtari. Lakini Imam Shafi kwa muda aliyokuwepo duniani na jitihada yake aliyoifanya, elimu yake kuisambaza, basi ulimwengu mzima ukapata elimu. Sasa Imam Shafi huyu rahmatullahi anasema al-ilmu ilmani, elimu ni elimu mbili. Ilmu al-fiqhi lil-adyani, elimu ya fiqhi kwa ajili ya dini, wa ilmu tibbi lilabidani, na elimu ya tiba kwa ajili ya kujitibia miili yetu. Kwa sababu tulisema jana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Ukiangalia katika ile bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Utaona nguzo ya kwanza ni itiqadun fi qalbi wa itlaqu lisani, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Umetosha. Lakini nguzo inayofuata iqamu swala, kusimamisha sala. Iqamu swala. Sasa swala ili iweze kusihi swala yako ina shartun, na sharti ni nyingi sana. Lazima uwe na elimu ndio uweze kuzifahamu zile sharti. Kuna rukunun, kuna nguzo. Nguzo ni nyingi sana ili swala yako iweze kufanyaje kuwa sahihi. Alafu kuna ijtinabul mubtilati, kujiepusha na vile vyenye kubatilisha, navyo ni vingi. Swali la kujiuliza mimi na wewe, je, tunafahamu sharti za sala? Tunafahamu nguzo za sala? Tunafahamu vibatilishi vya sala ili sala zetu ziwe zenye kusihi? Ukiangalia nguzo inayofuata ambaye ni nini? Zaka. Ina masharti yake, ina nguzo zake na ina vibatilishi vyake. Je, tunafahamu? Nguzo inayofuata saumu, ina masharti yake, ina nguzo zake na ina vibatilishi vyake, tunafahamu? Nguzo inayofuata hija, ina nguzo, ina sharti zake, ina nguzo zake na ina vibatilishi vyake. Kwa lazima tuvifahamu hivi. Ndio maana wanachuoni wakasema afdhalul ilmi ilmul hali, bora ya elimu ni elimu ya hali, kufahamu kwamba swala yangu itasihi vipi, sala yangu itabatulika vipi, saumu yangu itasihi vipi, saumu yangu itabatulika vipi. Tunaelewana? Kwa hiyo huo ni upande wa kwamba ni lazima mtu uweze kufahamu yale ambayo yanayokukabili katika ibada zako, ili isije ikakupelekea umeenda kwa Allah tabaraka wa taala ukawa wewe ukakuta matendo yako yote ni habaa manthura, yamepuputika. Mwanachuoni wa Zubad anasema wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal, kila anayefanya matendo yake pasina ya kule kuwa na elimu, a'maluhu, matendo yake, mardudatun, ni yenye kurudishwa, la tuqbal, hayakubaliwi. Kwa hakuna nafasi katika dini yetu sisi ya Uislamu mtu kufanya matendo kwa kule kuiga mtu fulani kafanya bila kuwa na elimu. Tunaelewana? Kwa hiyo huo ni umuhimu wa kule kujitahidi katika kule kuitafuta elimu na kule kujua na kufanya matendo kwa kule kuwa na elimu. Na hili halishindikani. Halishindikani. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, hakika matendo ni kwa nia. Sasa mimi nimekusudia sasa hivi mimi nataka kusoma. Nataka kusoma.
Wallahi Mwenyezi Mungu anakufungulia, kwa sababu niyatul mu'mini khairun min amalihi, nia ya mu'mini ni bora kuliko matendo. Ile kusema tu sasa hivi mimi nataka kusoma, Mwenyezi Mungu basi anakufungulia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wenye kujitahidi kwetu sisi kwa ajili ya kule kutafuta haki tutawaongoza. Nitakieleza hiki kisa kwa ufupi japo ni kirefu, na nitakieleza kwa Kiswahili ili tuende haraka haraka. Sahaba mmoja radhiallahu anhu anamhadisia Abbas, anamwambia nilikuwa naishi katika kijiji kimoja kinaitwa Jai. Miaka hiyo nilikuwa naishi katika kijiji kinachoitwa Jai ambacho kiko Irani, katika jimbo linaitwa Isfahan, huko sasa hivi panaporindima huko. Na tunafahamu kwamba kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Irani ndio ilikuwa sehemu kubwa ya kambi ya majusi ambao wao wale wanaabudu moto. Anasema babangu alikuwa mtu mtukufu sana katika lile eneo. Kwa hiyo na alikuwa ni mmoja katika wale makuhani wa pale hekaluni. Kutokana na ule ukaribu wangu sana na mimi kuwa na baba, mara nyingi ilifika mahali mimi nikawa ndo mchocheaji wa kuni wa ule moto ili isiweze kuzima. Baba alinipenda sana. Sasa siku moja baba alikuwa na shughuli nyingi sana pale nyumbani, na alikuwa anahitaji kwenda shambani kwa ajili ya kwenda kuchukua kitu fulani kwa ajili ya kija nyumbani. Kwa akaniagiza mimi niende kule kwa ajili ya kwenda kuchukua hayo mahitaji. Wakati nipo njiani nikaliona kanisa, akapata shauku, anasema nikapata shauku ya kwenda kuangalia ni kitu gani kinaendelea kule ndani. Anasema nilipofika pale nikakuta wanafanya ibada. Sikujua ni ibada, lakini nilihisi kama wanafanya ibada. Niliipenda ile dini yao. Niliipenda ile dini yao. Nikasema nahitaji kujifunza hii dini, ila wapi naweza nikajifunza vizuri? Wakaambia ili uweze kujifunza dini hii vizuri uende katika sehemu inaitwa Damascus, ambaye ni sasa hivi Damascus, Syria. Yeye alikuwa anaishi Iran. Ameambiwa pa kwenda kujifunza ni wapi? Syria, Damascus. Basi nilikaa mpaka muda wa jioni, baba akapata hofu na mimi nimejisahau kule nilipokuwa nimetumwa, ikabidi sasa niweze kurudi. Nikutana na baba, baba akaanza kunikaripia, lakini nikamueleza uzuri wa kile nilichokuwa nimekikuta kule. Baba akasema achana nao, hichi ambacho ulichokuta babu zako na baba zako akikifanya ndiyo kilichokuwa bora. Lakini mimi hamu yangu ilikuwa bado inatamani kule, na kwa sababu nilikuwa nimeshaambiwa kwamba msafara wa kwenda Damascus ni siku fulani, siku ile ilipofika nikaandaa mimi vitu vyangu vichache, nikatoroka nyumbani, nikaenda na ule msafara, tukaenda mpaka Damascus, Syria. Anasema nilipofika Syria nikauliza wapi hapa naweza kwenda kujifunza, nikaelekezwa kwa askofu mmoja. Nikafika kwake nikamuomba kwamba naomba nijifunze kwako hii dini. Anasema matarajio ya watu wengi walivyokuwa kidhani kwamba yupo hivyo, kumbe hakuwa hivyo. Yeye alikuwa akiwahimiza watu kutoa sadaka watu maskini, na zile sadaka anazihodhi, na mpaka sehemu alipokuwa anaficha nilikuwa naifahamu. Hilo lilikuwa likinikera sana, lakini sikuwa na namna, nikaendelea kuishi pale. Lakini kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi inafanyaje? Inakufa. Ikafika kiaga cha Mola, yule mtu akawa amefariki. Wale ndugu zake wakati wanataka kuja kumzika, na mimi nikasema hii ndio nafasi, acha niseme. Nikasema, wakasema una ushahidi? Akasema ndio ninao. Akaenda akaonyesha baadhi ya viungo ambavyo alikuwa ameweka zile sadaka alizokuwa amezichukua kwa maskini na kuzihodhi. Wale wakakusudia, wakasema sisi hatuwezi kumzika, tutamweka juu ya mti, tutampiga mawe. Kwa ikawa ndo hatima yake. Anasema akaletwa askofu mwingine. Anasema ukiacha wale watu ambao wao wanaswali sala tano kwa siku, sikuwahi kumuona mtu mwenye khushui na kujitahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kama huyu. Alijitahidi sana kutoa sadaka, alijitahidi sana kusali sala za usiku.
Nilipenda sana kuishi naye kwake na nikajifunza mambo mengi. Nilijifunza mambo mengi mpaka ukafika muda, kullu nafsin dha'iqatul maut. Sasa akamuomba, akamwambia, bana, naona uko katika muda wako wa kuweza kufariki, basi niambie ni wapi mimi naweza kwenda kujifunza haya mafundisho. Akaambia watu wengi sana wameharibu haya mafundisho, ila nitakuelekeza, kuna mtu ana mafundisho ya kwangu kama haya. Akamwelekeza katika mji ambao unaitwa Mosul. Mosul ni mji ambao uko Baghdad. Angalia safari yake, ametoka Isfahani Iran. Ametoka Isfahani Irani akaenda wapi? Akaenda Damascus Syria. Ametoka Damascus Syria akaenda Baghdadi. Akaenda huko nako akajifunza, akakaa kwa huyo mwalimu, akajifunza, akajifunza, lakini angalia mtihani ilivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikafika kiaga cha yule mwalimu, akaambia nimejifunza, lakini wengi wamepotosha kama mwalimu wangu alivyokuwa amenifundisha. Wapi hapa nitaweza kwenda kujifunza? Yule mwalimu akamwelekeza sehemu inaitwa Amuria. Amuria ni sehemu ambayo ipo sehemu inaitwa Nablusi, ni kwa sasa hivi ni sehemu ya Israel, walowezi wa Israel, katika kijiji kinaitwa Eskishehir. Ukifuatilia katika Atlas utaiona. Anasema nikaenda katika hiyo sehemu ya Amuria nikajifunza pale, nimekaa kwa muda mrefu sana pale nikajifunza kwa mwalimu, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikafika kiaga cha yule mwalimu, lakini yule mwalimu akasema watu wengi sana wamepotosha ukweli, lakini zama hizi zimefika zama za mtume wa mwisho, tunaona kivuli chake, tunaona kivuli chake. Huyu mtume atadhihiri katika sehemu ya Arabu, atadhihiri katika sehemu ya vilima viwili. Kama utapata nafasi nenda huko, utamfahamu kwa alama ngapi? Alama tatu. Alama ya kwanza utamfahamu apokei sadaka. Alama ya pili utamfahamu anapokea zawadi. Alama ya tatu ana alama ya doti ambayo ni alama ya utume. Kila mtume alikuwa na alama ya doti. Basi Mwenyezi Mungu anasema yule mwalimu akawa amefariki. Na pia Mwenyezi Mungu alipenda mimi niendelee kuishi pale. Nikafanya biashara, nikapata kondoo, nikapata ng'ombe, nikapata wanyama. Katika ule muda nilokaa likatokea kabila linaitwa kabila la Kalbi. Ndio kabila ambalo lilianzisha Uarabu katika ile Makka, ambaye Nabiiullahi Ismail ndo ameoa katika lile kabila. Asili yao ni watu wa Yemen, kwa sababu ilikuwa ni kabila lenye kuhusika na misafara ya kibiashara. Kwa hiyo nikawaomba wale, kama mnataka basi, kama mnanipeleka huko mimi nitawapa hawa ng'ombe na kadhaa na kadhaa na kadhalika, basi mnichukue. Wakakubaliana. Wakati wameenda sasa, ndo wanaenda sasa katika safari yao ya kwenda Maka, wakafika katika bonde la Qura. Walifika katika bonde la Qura, wale wakamfanyia khiana, wakamuuza kwa Myahudi. Wakamuuza kwa Myahudi. Anasema nilivyokuwa nikiangalia yale mazingira, ilikuwa ni eneo lenye mitende na eneo lenye milima milima, lakini nafsi yangu ilikuwa bado haikutuka kuona kwamba hii ndio ile sehemu ambayo yule mwalimu wangu Amuri amefanyaje, ameniambia. Nikaendelea kufanya kazi pale nikiwa kama mtumwa, nikishughulikia mashamba ya mitende. Akatokea binamu yake na yule Myahudi aliyeninunua, akaninunua kwa yule Myahudi, akanipeleka katika eneo linaloitwa Kuba, ambayo Masjidi Kuba imejengwa eneo hilo. Basi nikaishi pale nikiwa naendelea. Kumbe wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshadhihiri Maka na amehamia mji wa Madina, lakini sikuwa na taarifa kutokana na ile hali ya nini, hali ya utumwa. Unaelewana eh? Kwa anasema niliendelea kukaa pale. Siku moja akaja ndugu yake na yule Myahudi, wakawa wanaongea. Yule ndugu yake Myahudi anasema hawa Ausi na Khazraj washenzi sana, yaani wamekusanyika sehemu, wamekaa wanamsikiliza mtu anayeitwa anajiita ni mtume. Mimi nikalisikia lile, nikashuka haraka haraka sana. Umesemaje? Umesemaje? Anasema nikapigwa kofi mpaka alama ilionekana, na akamuonyesha Ibn Abbas.
Anasema nikapigwa kofi, nikaambiwa linakuhusu nini hili, halikuhusu wewe. Lakini kutokana na ile taarifa nikajiandaa chakula kizuri ambacho nilikuwa nimekiandaa kwa ajili yangu, kwa ajili ya stoku, nikakichukua nikaenda katika hilo eneo, nikamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na sahaba zake. Akamfuata akamwambia, nimesikia kuhusiana na habari zako na nimesikia kuhusiana na wafuasi wako, ni watu maskini sana, watu dhalili na hivi, basi nina zawadi hii nataka nikupatie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akuigusa ile zawadi, akamwambia maswahaba wachukue. Nikasema nafsini kwangu, alama ya kwanza. Nikaondoka, kesho yake nikarudi, nikaandaa tena chakula kingine kizuri, nikampelekea, nikamwambia, hii niliona jana uchukui sadaka, leo nimekuletea zawadi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaipokea ile zawadi, akala na akawapa na masahaba zake. Akasema alama ngapi? Alama ya tatu hii. Alama ya pili. Kesho yake nikaja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika makaburi yanaitwa makaburi ya Gharqad. Mmoja katika maswahaba alikuwa amefariki, kwa wakati wakawa wameenda kuzika. Anasema mimi shauku yangu nikaa natamani niweze kuangalia ile alama ambayo iko katika nini? Katika bega lake. Sawa eh? Kwa Mtume Muhammad yule sahaba anasema nikawa nazunguka nyuma yake, alikuwa amevaa vishale viwili. Nikawa natamani kuweza kuangalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ameelewa lengo langu. Akafunua kile kishale, nikaona ile alama. Nikasogea mbele yake, nikambusu, nikaanza kulia. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo sahaba yule akaiona ina shauku zaidi. Huyu ni sahaba ambaye alipendwa na maswahaba wote. Ansar walimpenda wakasema huyu ni katika sisi. Muhajirina wakasema huyu ni katika sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akasema huyu ni katika sisi. Salman minna ahli albayt. Alikuwa anaitwa Salman al-Farisi, Salman Mfursi. Angalia juhudi aliyoifanya. Juhudi aliyoifanya. Anatoka Irani, anaenda Syria, anaenda Iraki, anatoka Iraki anaenda Maka. Anaenda kwanza Palestina, Palestina anakuja Maka. Hiyo yote nini? Kwa ajili ya kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akapata hiyo. Na ni miongoni mwa sahaba ambao wamebashiriwa pepo. Angalia juhudi aliyoifanya. Juhudi aliyoifanya kwa ajili ya kule kumtaka Allah, kumpata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wenye kujitahidi kwetu sisi tutawaongoza njia. Na hakuna excuse katika dini. Hakuna excuse katika dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatui ni wenye kuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee nini? Mtume. Ukapelekewa mtume, mjumbe, ukamkataa yule mjumbe, basi Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Ndio maana wanachuoni wakasema kwa Mwenyezi Mungu watu wawili au mmoja katika watu wawili watakuwa na salama. Wa kwanza wakasema wanachuoni, man nasha bibadiyatin ba'idatin min alulamai, ni mtu ambaye ameishi mbali, hakuwahi kufikiwa na ujumbe wa wanachuoni. Huyu kama atakufa Mwenyezi Mungu amemridhia. Huyo wa kwanza. Man nasha bibadiyatin ba'idatin anil ulamai, mtu ambaye ameishi vijiji vya mbali na wanachuoni. Swali la kujiuliza mimi na wewe, tumeishi katika eneo hili ambapo wanachuoni wapo. Je, tuna kitu ambacho tunakitanguliza kwa Allah tabaraka wa taala na kikawa salama kwetu, ikiwa ibada zetu sisi tunazifanya tunavyotaka sisi? Huyo ni wa kwanza. Mtu wa pili ni yule ambaye qaruba ahduhu fil islami, ni mtu ambaye amekuwa karibu katika Uislamu, kaslimu, kuna baadhi ya ibada ndo anaanza kuzitekeleza tekeleza taratibu taratibu taratibu, Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ana salama kwa Mwenyezi Mungu. Lakini waliobaki wanachuoni wanasema huyu lazima aandae majibu ya kwenda kumjibu Allah tabaraka wa taala.
Muda naona umetukimbia, kwa tumeshamaliza. Nadhani turuhusu muda wa maswali. Inshallah bitawfiki ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuyajibu.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, shehe wetu, mwalimu wetu, darasa lako tumelelewa. Mimi swali langu najikita kwenye swala la kuchukua udhu au ulivyofundisha kuhusu swala la swala kwamba kuna nguzo zake na taratibu zake na sharti zake. Mfano swali langu sasa, nipo kwenye kulateni pale nachukua udhu, anakuja mtu ananiongelesha masuala ya biashara labda au masuala ya kazi au ananisalimia. Je, katika hizi sharti sitotoka kwenye sharti hizi au nitakuwa sahihi nikimjibu au tukisalimiana au tukiwa tunapiga story ambazo tofauti na swala la kidini, inakuwaje?
Nashukuru kwa swali lako. Wanachuoni wanatuambia wa yukrahu alhadithu inda alwudhu'i, imekereheshwa mazungumzo wakati wa kuchukua udhu. Kwa hiyo ila lidharura, kama kuna dharura kakuletea taarifa ambayo ni ya muhimu pale inafaa, lakini pamesuniwa zaidi kama unapokuwa unamuona mwenzako anachukua udhu umuache, kwa sababu kuna baadhi ya dua anatakuwa awe anazifuatisha pale anapokuwa anachukua udhu. Ni wakati wa kuosha mikono na wakati wa kuosha uso, Allahumma bayyidh wajhi yawma tabyadhu wujuhu wa taswaddu wujuhu, ya Mwenyezi Mungu ufanye uso wangu kuwa mweupe siku ambazo zitakuwa nyeusi nyuso. Unapokuja kwenye mikono, Allahumma utuni kitabi biyamini wala tutuni kitabi bishimali, ya Mwenyezi Mungu nipe kitabu changu kwa mkono wangu wa kulia wala usinipe kitabu changu kwa mkono wa kushoto. Unapokuja katika ugozi wa kichwa, Allahumma harrim sha'ri wa bashari minan nari, ya Mwenyezi Mungu epushe nywele zangu na ngozi yangu na moto. Unapokuja kwenye kuosha miguu, Allahumma thabbit qadami ila sirati yawma tadhillu fihi al-aqdam, ya Mwenyezi Mungu thibitishe nyayo zangu katika siratul mustaqima, ile siku ambazo zitadondoka nyayo nyingi. Sasa ikiwa mtu anafahamu kwamba hizi nyiradi mtu anataka kuzileta wakati wa mtu anachukua udhu, haizi kusemesha mpaka atakapokuwa na nini, na dharura. Kwa hiyo ni makuruhu kuzungumza wakati unafanyaje, unachukua udhu, isipokuwa kama kuna dharura.
Barakatu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu linauliza hivi, kumzika mtu kwa kutumia jina lake Juma au Jumanne, lakini hakuna anayehakikisha kwamba huyu mtu ni Muislamu kwa vitendo vyake au mahali popote, hakuna anayethibitisha kwamba huyu ni Muislamu, inakuweje?
Naam, shukrani kwa swali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala fitrati alislam, kila mwanadamu anayezaliwa anazaliwa katika fitra ya Uislamu, kwamba ni Muislamu, ila isipokuwa anna abawaihi, isipokuwa wazazi wao yuhawidani, wanawafanya kwamba walikuwa Wayahudi, au yunajisani, au wanawafanya kuwa majusi, au yunasirani, au wanawafanya kuwa Wakristo. Kwa hiyo ikiwa mtu ataitwa Joseph, ataitwa Paulo, ataitwa Hamisi, ataitwa Zubair, maadamu kafariki, sisi tutamfanyia zile taratibu za Kiislamu kwa sababu ya hiyo hadithi, walaqad karramna bani adam, tutamfanyia hayo mambo. Alafu pia kitu kingine, kama kwa jina Hamisi, sheria inatuambia hivi, alhukmu la tuwajjahu ila alasma'i bal tuwajjahu ila alaqwali wal af'ali, hukumu haielekezwake kwenye majina, hukumu inaelekezwa kwenye vitendo na maneno. Omar kabla hajaslimu aliitwa hivyo Omar, mpaka anaslimu anaitwa Omar. Uthmani kabla hajawa Muislamu alikuwa anaitwa Uthmani, ameslimu ameitwa Uthmani. Sasa tukibaki na jina lile lile tu, jina lile lile, mbona kwenye Ukristo kabla ya kuwa Muislamu aliitwa Uthmani, basi hatutomfanyia ile mambo ya Uislamu, lakini tunaangalia vitendo vyake na kauli zake. Je, zilikuwa za Kiislamu? Nitakuwa nimejibu.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Mimi katika somo hili narejea kipengele cha uzu ya Mtu anapokuwa anaanza kitendo cha kiungo cha kwanza cha kutia udhu, kabla hajafikia cha mwisho, nafikiri udhu wake unakuwa bado haujapatikana. Lakini inaonekana ukipatwa na jambo lenye kukuvunjia udhu wakati uko katikati ya vile viungo, unatakiwa uanze upya, kwa maana ya kwamba udhu umevunjika. Sasa unavunjika udhu upi ambao wewe bado hujaupata? Sio kama naeleweka hapo.
Nakuelewa.
Sasa maana yake ilikuwa tegemea kwamba mtu angekuwa anaendelezea kwa sababu udhu bado hajaupata. Kwa hata kilichovunja udhu hakijaathiri kwa sababu kitu hakijapatikana. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba kwa uelewa nifahamu hapa hukumu yake ikoje.
Katika udhu, kwanza udhu ni taharatu maanawi, ni tahara ya kimaana, ni tahara ya kimaana. Na hii tahara ya kimaana kuanza kwake kuondoka inaanzia kwenye kiungo cha kwanza ambacho ni uso. Kwa hiyo inapokuwa umekamilisha kuosha uso, udhu wa kwenye tahara ya kwenye uso imeshakamilika. Ukija kwenye mikono, tahara ya kwenye mikono imekamilika. Kwa hiyo kama utakuwa umeishia hapo, wewe utakuwa una udhu ambayo ni naqis. Ndio maana wanachuoni wanatuambia ni sunna almuwalatu, kufuatanisha. Yaani unapokuwa umeosha uso ufuatanishe na mikono. So unamaliza uso alafu ndio unapiga story. Alafu unarudi unaosha mikono unakuja tena unapiga story. Utakuwa ufanye almuwalatu. Kwa hiyo kwa swali lako, unapokuwa umechenguka udhu, umechenguka baadhi ya kile sehemu ambacho kilichokuwa tayari tahara. Maana kama ni uso ulikuwa tayari ushatwaharika. Kama ni mikono ilikuwa inatwaharika. Sasa ukipata kile kichenguzi cha udhu, kinachochenguka pale ni ile tahara ambayo ilikuwa tayari mkononi na usoni. Nadhani nitakuwa nimelijibu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Amin.
Assalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Amin.
Taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Ya muyassir al asir yassir alaina asir.
Amin.
Ya kathir wa anta alimun biha khabir.
Amin.
Farij humumana wa humum al muslimin.
Amin.
Wa hawaijana wa hawaij sailin.
Amin.
ربنا زدنا علما نافعا.
آمين.
وعملا مقبولا.
آمين.
ورزقا واسعا.
آمين.
حلالا طيبا.
آمين.
رزقا واسعا.
آمين.
حلالا طيبا.
Amin.
برحمتك يا ارحم الراحمين.
آمين.
صلى الله على سيدنا محمد وسلم.
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
الحمد لله.
Alhamdulillah.
Vyasili Taqwa Media Makambako.